Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za biashara tutaungana naye Miriam Laponi. Kwenye michezo tutakuwa na Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi awahimiza wafanyabiashara kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mamlaka ya mapato nchini TRA kuwachukulia hatua watumishi wa mamlaka hiyo wasio waadilifu. Na katika habari za kimataifa, Rais Donald Trump wa Marekani asaini amri kuidhinisha vikwazo dhidi ya ICC.
Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wafanyabiashara kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya biashara kwa uadilifu na kuwa na uhuruma kwa wananchi. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza na waumini wa dini ya Kiislamu wa Masjid Jibri Mkunazini alipojumuika katika sala ya Ijumaa, ambapo pia amebainisha kuwa kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei bidhaa wakati huo. Amesema kuwa serikali imekuwa ikipunguza ushuru katika mwezi wa Ramadhani, hivyo si jambo jema kwao kupandisha bei za bidhaa na kuwaongezea mzigo wananchi.
Nichukue fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote wasipandishe bei za bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi serikalini tunazo taratibu maalum ya kipindi cha Ramadhani, mpaka kuna bidhaa huwa tunapunguza ushuru ili watu waweze kuzimudu. Lakini bado huku watu wanapunguziwa ushuru, huku bidhaa zinapanda bei. Hili si jambo jema, na nichukue fursa hii leo kwa sababu Ramadhani inakaribia, basi nitoe wito kwa ndugu zetu wote wahakikishe kwamba hawapandishi bei bila ya sababu.
Akizungumzia swala la uchaguzi mkuu ujao, Alhaji Dr. Mwinyi amewasisitiza waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi kudumisha amani ili uchaguzi huo ufanyike kwa utulivu na amani.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka wa uchaguzi una mambo yake. Naomba niwaombe wananchi wote wa Zanzibar tuhakikishe kwamba tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Hakuna jambo jema duniani zaidi ya amani, kwa sababu mengine yote yafuata baada ya amani. Kwa hivyo tuna tabia kipindi cha uchaguzi watu huwa tunafarakana. Tuombe Mwenyezi Mungu na tuwatake kila mmoja aweke nia na dhamira ndani ya nafsi yake kwamba safari hii tufanye uchaguzi wetu kwa amani, tumalize kwa amani, tuidumishe amani tuliyokuwa nayo. Ndiyo njia ya kuweza kufanya maendeleo yote tunayoyatarajia.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Mwinyi amefika jamati ya Jumuiya ya Ismailia Aga Khan Kiponda na kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha kiongozi wa jumuiya hiyo Aga Khan wa 8 Prince Sir Karim Al Hussein aliyefariki hivi karibuni mjini Lisbon, Ureno akiwa na miaka 88.
Shukran sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU wamezindua miradi mitatu, ambapo moja ya mradi utakaotekelezwa ni kuimarisha usimamizi wa fedha kwenye jumuiya hiyo. Hazra Omari ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Makamu Katibu Mkuu wa jumuiya hiyo, Annette Semuwemba, ameeleza kuwa watahakikisha mradi unatekelezwa kwa ufanisi na kwa muda uliopangwa.
I will take particular and keen interest in this TIA program, and I will personally engage and monitor its implementation to ensure timely delivery.
Mark Starkmans ni kiongozi wa mashirikiano ya ofisi ya Umoja wa Ulaya Tanzania na Afrika Mashariki. Amesema umoja huo anautazama kuwa umoja wenye mafanikio kwenye nchi za kusini mwa jangwa la Sahara.
This partnership with the East African Community is a big success. And I think that if we are looking at Sub-Saharan Africa in general, I would say that East African Community is probably one of the most successful regional economic community in Africa. That's because of the involvement of your member states, of your secretariat, but also due to the good partnership we have all together.
And basically the priority areas are three. That is strengthening EAC's capacity in project development and project management, And the second is enhancing public finance, governance, and management of EAC organs and institutions. And the last one is strengthening EAC internal controls and procedures to ensure that we fully comply with international standards.
Kwa upande wake, Paula Travesan, kiongozi wa ugeni kutoka Umoja wa Ulaya EU, anasema atahakikisha wanafuatilia kwa ukaribu mradi huo ili uweze kuleta tija iliyokusudiwa.
So this program, as said, will run for 24 months.
Mradi utafanyika kwa miezi 24 na tunaamini haya malengo matatu yatatimia, na Umoja wa Ulaya ambao tupo kwenye mradi huu tutashirikiana na uongozi, lakini pia wataalamu waliopo.
And we believe that so among the three, we have three specific objectives, as I said. Also, we as EU delegation, we will also follow the development of the program, engaging both as well as with the experts.
Kwenye hiyo program ya Lift It tunafanya pamoja na GIZ na pia tuna partnership na EABC, so tunafanya kazi pamoja na sekta ya binafsi na pia tunafanya kazi na CSO ambayo watu wa chini wanaweza kuongea na EAC kwenye management level, kwenye SG forum pia tunafanya forum ya engagement ni kila mwaka na EAC, na wanaweza kuelezea yani changamoto tofauti na mbalimbali.
Hata hivyo, mradi huo utakaogharimu euro milioni 8 unatarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 24.
Shukran sana Hazo Omari na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Lazaro Twange amekutana na madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo baada ya kuteuliwa na rais akitokea wilayani Hai, ambapo amewahakikishia wananchi kushughulikia kwa haraka masuala muhimu ya kijamii ikiwemo miundombinu ya barabara, maji na elimu. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano huo na madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mkuu wa wilaya Lazaro Twange amesema lengo la kukutana na madiwani ni kutaka kupata taarifa za utekelezaji wa miradi na kujua changamoto mbalimbali zilizopo kuanzia ngazi ya kata. Aidha, Twange amesema kuwa kupitia mkutano huo amebaini changamoto kubwa na muhimu kuanza nazo katika kuwahudumia wananchi ambazo ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa barabara ikiwemo zile zilizoahidiwa kujengwa kupitia mradi wa DMDP, changamoto za maji pamoja na changamoto za elimu.
Lakini halmashauri imejiongeza sana, wamejaribu kutenga fedha kwa kila kata, na wao wana kiwango cha fedha wanapeleka kwa ajili ya kushirikiana na TARURA na miradi mingine ya DMDP na TANROADS kuhakikisha wanaboresha barabara ziweze kupitika. Kwa hiyo maeneo haya yote matatu, barabara zinazotekelezwa kwa ufadhili wa halmashauri yenyewe ambao wamejiongeza, kitu ambacho ni kizuri na ninafurahi na wapongeza, lakini kuna miradi ya TARURA wenzetu wa mamlaka ya barabara za vijijini na mijini, lakini Dar es Salaam kwa kuwa ni jiji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuna miradi ya DMDP. Kwa miradi yote hii iko ambayo ni working progress inaendelea hivi tunavyozungumza, iko mingine mikataba imesainiwa, iko kwenye hatua za mwisho za kutaka kuanza, lakini iko iliyokamilika.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Juma Jafari Nyaigesha aliposhiriki mkutano huo ameeleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa na halmashauri hiyo kuzikabili changamoto za barabara, maji na elimu, na kueleza kuwa zipo fedha zilizopelekwa kwenye kila kata kushughulikia changamoto hizo.
Yamezungumzwa mengi kuhusu miradi ya DMDP kwa maana miradi ya miundombinu, hivyo naye ameahidi kufuatilia huko TAMISEMI kwa sababu mkataba rasmi tulisha saini kwenye uwanja wa Mwembe Yanga chini ya waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa hiyo swala la kusaini mikataba ya miradi lishafanyika, sasa ni kufuatia kuona miradi inaanza na inasukuma kwa kiasi gani. Miradi ya maji imeelezwa, miundombinu ipo, isipokuwa ni kumfungia mtu maji ya ndani ya nyumba na kupeleka huko majumbani.
Nao baadhi ya madiwani akiwemo Ismail Malata, diwani wa kata ya Mbezi, na Esther Ndoha, diwani wa kata ya Goba, wamemweleza mkuu huyo mpya wa wilaya ya Ubungo changamoto zinazowakabili hususan changamoto za ubovu wa barabara na ukosefu wa huduma ya maji safi.
Niwaelezea Wanambezi na Wanamsumi kwamba barabara ile itaanza kufanyiwa kazi mwezi wa 4 tarehe 15 kwa mujibu wa taarifa ambayo nilikuwa nimeipata. Lakini ikaenda ikapita mwezi wa 4, wakaja wakatuambia mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ikaja ikapita. Wakaja wakatuambia mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ikapita, tarehe 23 mwezi wa 10 Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI akaja pale na wakandarasi wakaweza kusaini mikataba, kwa maana sasa tayari wakandarasi waweze kuingia site, na walituhakikishia kwamba mwezi wa 12 wakandarasi watakuwa wameshaingia site na kuanza kazi mara moja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpaka sasa hakuna chochote kinachoendelea. Wananchi wa kata ya Mbezi hususani barabara ile pale ya Makabe kuelekea Msumi wanapata shida kubwa sana.
Tumemweleza kama wawakilishi wa wananchi, tunazo changamoto ambazo bado zilikuwepo katika mchakato wa kushughulikiwa. Sasa kwa kuwa amekuja kuwa mkuu wa wilaya wetu, basi amezichukua na yeye atashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba zinatatuliwa. Yapo mambo ambayo tumemweleza changamoto zetu za barabara za ndani, bado tunatambua changamoto kubwa ya barabara, hasa kwa sisi wa jimbo la Kibamba, barabara za vumbi ni mbovu, barabara za kuingia ndani ni mbovu. Nikizungumza hivyo hata wanagoba wananielewa namaanisha nini.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 118 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo wizi na uwindaji haramu. Neema Hussein ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani amesema watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vielelezo vya aina mbalimbali zikiwemo nondo 100 zenye uzito wa milimita 12, mali ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda.
Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 118 kwa makosa mbalimbali ambayo walioyafanya. Watuhumiwa 37 tumefanikiwa kuwakamata wakiwa na vyombo mbalimbali kama dawa za kuulia wadudu 2, kompresa 2 na pikipiki 2. Vile vile tumeendelea kufanikiwa kukamata watuhumiwa hao wakiwa na vitu ambavyo mabomba matatu za chuma, mafuta aina ya dizeli kiasi cha lita 320, vile vile na ni mali ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, simu 20 za mkononi za aina tofauti tofauti, televisheni 3, redio 2 aina ya sabusa, deki 2, kompyuta mpakato 1 aina ya Dell na spika 2 aina ya Alton. Watuhumiwa watano wamekamatwa wakiwa na silaha haramu 5 aina ya gobore, baruti kilogramu 720, fataki 29, vipande vya nondo 40 na gobole 18 walizokuwa nazo wakitumia katika shughuli za uwindaji haramu.
Aidha, Ngonyani amesema katika mafanikio ya kesi zilizofika mahakamani, watuhumiwa 6 wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa makosa ya mauaji.
Kwa upande wa mafanikio katika kesi za mahakamani, jumla ya watuhumiwa 17 waliopatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali gerezani katika kesi zilizokuwa zikiwakabili kama ifuatavyo. Watuhumiwa 6 wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 20 kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 7 kwa kosa la kujeruhi.
Hata hivyo, wananchi mkoani Katavi wametakiwa kushirikiana na jeshi la polisi kuwafichua wahalifu ili kuhakikisha mkoa wa Katavi unakuwa salama. Neema Huseni, TVE.
Shukran sana Neema Hussein na taarifa hiyo. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA imekabidhi madawati zaidi ya 295 yenye thamani ya shilingi milioni 25 na laki 9 kwa ajili ya shule mbili za sekondari katika wilaya ya Bariadi na Itilima mkoani Simiyu, ikiwa ni kusaidia kuboresha mazingira ya elimu. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Madawati hayo yamekabidhiwa kwa shule za sekondari na msingi zilizopo katika wilaya hizo mbili, ambapo wilaya ya Itilima imepokea madawati 190 huku wilaya ya Bariadi ikipokea madawati 105. Akizungumza baada ya ukabidhi msaada huo, afisa habari mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA Beatus Maganja amesema TAWA imeamua kutoa msaada huo kupitia mapato yanayotokana na shughuli za uhifadhi katika pori la akiba la Maswa ili kuboresha mazingira ya elimu kwa shule inayozunguka pori hilo la akiba, ikiwa ni njia ya ujirani mwema baina ya TAWA na wananchi.
Tumeona shule nyingi ambazo zipo pembezoni mwa hifadhi zimekuwa na changamoto za hapa na pale. Serikali imekuwa na jitihada kubwa katika kuhakikisha zinaboresha mazingira yao. Kwa hivyo leo TAWA kwa kushirikiana na kampuni ya Bushman imefanikiwa kutoa madawati haya. Faida ya madawati haya ni kwanza, faida ya misaada ya namna hii inasaidia kwanza kuboresha elimu, lakini pia mahusiano mazuri kati ya wananchi na hifadhi.
Kwa upande wake, kaimu mwalimu mkuu wa shule ya Ilung'wa Xavier Lusajo Mwasomola pamoja na Stefano Pallangyo ambaye ni mwalimu wa sekondari shule ya Ilung'wa wamesema pamoja na kupata msaada huo wa viti na meza, bado shule hiyo inakabiliwa na baadhi ya changamoto ikiwemo ukosefu wa hosteli, vyumba vya madarasa, maabara pamoja na nyumba za walimu.
Tuliandika barua kuomba madawati, lakini wamejibu. Walitupatia madawati 100 ya wanafunzi na viti 100 vya wanafunzi, meza moja ya mwalimu na kiti kimoja cha walimu. Tunashukuru sana. Nisiposhukuru nitakuwa mwingi wa fadhila. Pia nasema wakaribie tena na tena, tunawakaribisha kwa sababu tunatambua kwamba shule yetu ipo karibu na hifadhi, hivyo watoto wanapata shida sana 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 ambao wanakaa nyumbani. Kama ikiwapendeza tena, tunaomba tusaidie hata bweni la wanafunzi, hasa hasa watoto wa kike. Tunafahamu kabisa kijiji kikiwa karibu na hifadhi kuna changamoto ya wanyama kama vile fisi, tembo na simba kutembelea. Wakisaidia pia na bweni, watakuwa wametusaidia sana kunyanyua taaluma ya shule yetu.
Tupo walimu zaidi ya 10, lakini nyumba zipo 3 tu. Kwa hiyo tunaomba msaada huo. Msaada mwingine tunaoomba ni hostel ya wanafunzi. Wanafunzi hawa wanatoka mbali sana. Wanatoka mbali, kuna wengine wanatoka zaidi ya kilomita 10 ndio wanafika shuleni mahali hapa. Ni pia kingine ambacho tunakiomba ni maabara. Maabara, tunacho chumba kimoja cha maabara. Ikiwapendeza na katika mipango yenu mambo yakikaa vizuri, basi tunaomba hata chumba kimoja au viwili basi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupata maabara ya kujifunzia kwa vitendo.
Nao baadhi ya wanafunzi katika shule ya Ilung'wa wameshukuru kwa msaada huo, ambapo wameeleza matumaini yao katika masomo kufuatia kuondokana na changamoto ya ukosefu wa viti na meza, huku wakiomba kusaidiwa pia eneo la viwanja vya michezo pamoja na madarasa ili waweze kufanya vyema katika masomo yao.
Sisi tumefurahi sana katika shule hii ya Lumwa kwa kupata misaada ya viti pamoja na meza. Pindi hatujapata tulikuwa tunahangaika sana, yaani tulikuwa tunahangaika sana kwa kukaa chini. Mara pengine unamkuta mwanafunzi ameshikilia kiti chake anatembea nacho, anaenda labda kwenye pumzi, akitoka anacho na akiingia anacho.
Tulikuwa na meza na viti ambavyo havikutosha. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi walikuwa wakikaa chini, hawakuweza kujifunza kwa usanifu na mara pengine matirio hayakuweza kuingia vizuri, lakini kwa sasa tuna furaha sana kwa kuwa ametutolea na matirio yatakuwa yanaingia vizuri tukiwa tunajisomea.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wananchi katika kitongoji cha Udumula, kijiji cha Lwamgugwe katika halmashauri ya wilaya Iringa, wameipongeza serikali kwa kufanikisha ujenzi wa barabara ya Wenda Mgama yenye kilomita 19 ambayo wamesema inakwenda kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwenye maeneo yao. Sharom Robert kutoka Iringa anafafanua zaidi.
Mradi huu wa kimkakati unajengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 29.7 chini ya mradi wa RISE unaodhaminiwa na mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Wananchi wa eneo hili wanaeleza furaha yao huku Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitajwa kuwa kinara katika mradi huu.
Sisi wanawake hata biashara tutafanya vizuri kwa sababu ya hili barabara. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kufanya huu mpango mpaka sisi tukapata hili barabara, maana ni miaka mingi kweli hatujawahi pata barabara. Sisi tumepata shida, watoto wetu wanapata shida kwenda mashuleni huko, mpaka daraja lile maji yanajaa kipindi cha mvua, wanashindwa kuvuka, mpaka inabidi waje wavushwe tu.
Ukweli tunashukuru sana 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 Mama Samia kwa uwezo huu, tunamshukuru vibaya mno. Kutoka kwa mkuu wetu Rais Samia katutengenezea barabara imenyoka na imependeza na tunafurahia, tupo vizuri, tutafanya biashara kwa sababu tulikuwa hatuna ugeni wowote ule. Sasa hivi tunaona kuna ugeni, tukipika bajia tunauza kwa wageni, unapata kahela. Tunamshukuru mwenzetu Samia, rais wetu huyu, sisi tunashukuru sana sana tu.
Wanafunzi nao wanaeleza faida ya barabara hii, huku wakikiri kuwa hapo kale walifikia hatua hata ya kukosa masomo kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Zamani tulikuwa hatuna, yani daraja lilikuwa bovu, tunashinda kwenda shule, mvua ikinyesha maji yanajaa, hivyo tulikuwa tunashinda kwenda shule, tunakosa masomo.
Naye Injinia Barnaba Jaber, meneja TARURA mkoa wa Iringa, anasema katika kuboresha miundombinu ya barabara wilaya ya Iringa, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 8.4 kwa mwaka huu wa fedha.
Katika mwaka wa fedha huu TARURA katika wilaya ya Iringa ina jumla ya shilingi bilioni 8.4 ambazo zinaenda kujenga barabara za aina mbalimbali, kwa maana kufungua baadhi ya barabara karibuni kilomita 15, lakini pia tutaenda kujenga lami zaidi ya kilomita 10, lakini tunatarajia pia kuwa na barabara za changarawe zaidi ya kilomita 70.
Hata hivyo, Chama cha Mapinduzi kutokana na ukongwe wake katika kuisimamia serikali kinapewa kongole na wakazi wa eneo hili, kwani vitendo vimeonekana zaidi kuliko maneno.
Shukran sana Sharon Robert na taarifa hiyo. Taharuki imetanda mkoani Mbeya baada ya kamati ya shule ya msingi Tonya, kata ya Ilomba, halmashauri ya jiji la Mbeya kuuza mahindi ya chakula yaliyotolewa na wazazi kwa lengo la kutatua changamoto zinazojitokeza kutokana na wanafunzi kukosa chakula mashuleni. Taarifa na Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Ni hali ya taharuki katika shule ya msingi Tonya iliyopo jiji la Mbeya baada ya kamati ya shule kuchukua maamuzi ya kuuza baadhi ya mahindi kwa lengo la kumudu mahitaji ya chakula yaliyokosekana shuleni hapo, na hapa wazazi wanaeleza hali ilivyo.
Kuna vyakula baadhi ya wazazi waliona kama vinatoka vinaenda nje na shule tofauti na makubaliano, lakini kikao kilivyoitishwa mwafaka umepatikana. Ikaonekana kwamba wazazi walidiana yale mahindi waliotoa kwa ajili ya chakula na uji, wakachukua baadhi ya mahindi wakayauzwa ili wapate ile mchanganyiko wa kutengeneza lishe ya uji, na baadhi nyingine ya mahindi ikabaki katika store.
Matokea taharuki kubwa ilitokana na wazazi, hasa wale wasiotoa fedha za chakula. Baada ya kukaa kikao Ijumaa, tulikuta tarehe 31 tulikuta hali ya chakula kidogo ni ngumu. Baada ya kutoa taarifa kwa kamati ya chakula, tuliitana tukajadili, tukaona vipi, hasa upande wa madarasa ya awali kulikuwa hakuna vitendea kazi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Tonya anaeleza sababu zilizowafanya wauze mahindi hayo ya chakula, wakidai yalikuwa ni makubaliano kati ya wazazi na kamati hiyo.
Idadi ya mahindi ambayo yalikuwa yanauzwa zilikuwa debe 138 na debe 138 tukaingia kwenye mgawanyo kwamba debe zingine zibaki kwa ajili ya mchanganyo wa ile ili tupate ujirishe ule, alafu zingine tulizigawa kuziweka pembeni kwa ajili ya kubakisha mahindi ya kuchanganyishia ule uji wetu. Na baada ya kuona wananchi hili liliwapa wakati mgumu sana, lakini kumbe tulikuwepo wawakilishi wao ambao walishatuamini kwamba lazima tufanye kazi kwa niaba yao, na mimi kama kiongozi nikiwa nimehusika kusimamia kile kikao, tuliuza kwa usalama. Baadaye tukawa tunapokea taarifa za kuonyesha kwamba tumeuza mali pasipo kuwashirikisha.
Hata hivyo, diwani wa kata Ilomba Tone Buchaula ameeleza sababu ya kuitisha mkutano huo na hatima waliofikia wazazi pamoja na kamati hiyo.
Kwanza niwapongeze wananchi, wako makini kufuatilia kinachoendelea kwenye shule yao. Kwa hiyo hata wazazi hawakukosea, kwa sababu kwenye vikao hivi wapo wazazi wanaohudhuria vikao, wapo wazazi ambao hawahudhurii. Sasa wale ambao hawahudhurii lazima watashtuka. Wazazi nawaomba waendelee kuwa makini hivi hivi.
Kufuatilia mambo yanavyoendelea. Lakini pili, nimewaomba hata penye mkutano wasiongee ovyo mitaani bila kuwa na ushahidi.
Shukran sana Daniel Smelta na taarifa hiyo. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA imedhamiria kuondoa changamoto ya ukosefu ama upungufu wa upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa la kuhifadhi maji Kidunda iliyopo mkoani Morogoro. Recho Chacha ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Nezia Masinde.
Akizungumza wakati wahariri na waandishi kutoka vyombo mbalimbali vya habari wakiwa kwenye ziara ya kutembelea mradi huo, kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mkama Bwire amesema kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Kidunda linalojengwa na kampuni ya ukandarasi Sino Hydro Corporation Limited, mbali na kusambaza maji safi kwa wananchi, pia litachangia katika maendeleo ya shughuli za uvuvi, kilimo na ufugaji. Aidha, amebainisha kuwa ujenzi wa bwawa hilo litakalogharimu fedha za ndani zaidi ya shilingi bilioni 300 unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2026, ambapo kwa sasa ujenzi huo umefikia asilimia 27.
Na bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 190 au mita za ujazo milioni 190. Kwa hiyo makusudi makubwa ni kuja kuhakikisha hata katika kipindi kile ambapo kunakuwa na changamoto ya ukame kama ambavyo imejitokeza katika miaka ya nyuma. Wote mtakumbuka mwaka 21 22 tuliingia katika changamoto hiyo ya kupungua kwa maji na hivyo kuathiri uzalishaji wa maji. Katika kutatua hilo, ndio maana bwawa hili lipo na litasaidia katika kipindi hicho kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani yanaendelea kupata huduma ya maji.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, Janet Kusoma, ameeleza kwamba bwawa hilo litakuwa mkombozi hasa kipindi cha ukame.
Wanufaika wa mradi huu ni wengi kama tulivyosema, wenzetu wa umeme, kuna wenzetu wa RUWASA, kuna wenzetu wa DAWASA ambao tuko nao hapa, lakini pia kuna watu ambao wanafanya shughuli za irrigation na kadhalika. Wote kwa pamoja tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunatunza vyanzo vyetu na kuhakikisha bwawa hili linaweza kuwa endelevu.
Naye mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile ametoa rai kwa serikali kuendelea kuwekeza kwenye miradi mikubwa inayolenga kutatua kero zinazowakabili wananchi.
Pale mradi utakapokuwa umekamilika kama alivyosema CEO Juni mwakani, ina maana swala la mgao wa maji Dar es Salaam hadi hapo idadi ya watu itakapokuwa imeongezeka itakuwa ni historia, kwamba mto Ruvu ambao unatoa 87% ya maji utakuwa hauwezi kupungukiwa maji, maji yatakuwepo muda wote. Kwa hiyo wakati tunaipongeza serikali ya Rais Samia, vyombo vya habari pia tuvishukuru kwa kuendelea kufanya kazi hii bila kuchoka, kwa kuendelea kueleza kwamba wananchi wa maeneo mbalimbali hawana maji, maji yamekauka katika mto Ruvu, na hii imeifikisha serikali mahala ikasikia kwamba kuna kilio huko kwenye jamii, watu wanahitaji bwawa la Kidunda lijengwe.
Wakulima wa zao la pamba mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuwapatia dawa ya kuua wadudu ili kuzuia wadudu wasishambulie zao hilo, hatua itakayochangia kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa.
Wakizungumza na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha wakati alipowatembelea wakulima hao halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wakatumia fursa hiyo kuiomba serikali kuwaletea dawa za kuzuia wadudu kutoshambulia zao hilo na kuwawezesha kuzalisha pamba yenye ubora.
Tunachoomba watu waongeze juhudi ya kutuletea tu nani dawa ya kuua wadudu kusudi zao letu la pamba liendelee kuboreka. Dawa ikichelewa kuja, mazao yatapukutika, tutakosa manani mazao. Kwa hiyo serikali tunaiomba iharakishe kutuletea dawa.
Omba na kusisitiza, naomba tu hawa viongozi wa pamba waongeze jitihada ya kutuletea mahitaji ya mazao haya ili pamba istawi vizuri, tupate kilo, tuzalishe kilo nyingi.
Mwanzo waga kuna makisio ambayo waga anaenda, lakini kama nilivyosema awali kwamba hizi dawa zinakuja kwa awamu, sawa, kulingana na kwamba sasa hivi tuna wakulima wangapi ambao pamba yao ishafikia kupuliziwa. Bodi ya pamba wanaleta kwa awamu. Ikishakuja ile dawa tunawapa wakulima wetu wote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amewataka wakulima kuzingatia maelekezo wanayopewa na maafisa ugani, ikiwa ni pamoja na maafisa kilimo kwenye maeneo yao, ili kuwa na tija ya kilimo hicho, kuongeza uzalishaji Na kufikia kilo 1000 ili kurudisha heshima ya zao hilo kwa kuzalisha pamba yenye ubora.
Mimi niseme nia yangu kubwa ya kuja huku ni kutekeleza agizo la serikali, serikali inayoongozwa na nani? Na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ujumbe ambao ameniomba niufikishe kwa wakulima na tushirikiane wote ni kuhakikisha kwamba zao la pamba linarudishwa heshima yake. Heshima ya pamba inafanya nini? Inarudi. Kwa sababu hili ni miongoni mwa mazao ambayo ni ya biashara. Tuna kilimo cha pamba, tuna kilimo cha tumbaku.
Kilimo cha zao la pamba ni maarufu katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo wakulima wanatakiwa kubadilika na kuanza kulima kilimo chenye tija ili kuongeza uzalishaji na kuacha kabisa kulima kwa mazoea na kushindwa kuwa na tija.
Kiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TVE.
Asante sana Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya mapato nchini TRA kuwachukulia hatua watumishi wa mamlaka hiyo wasio waadilifu.